Jioni na karibuni sana katika hafla hii ya kipekee. Awali ya yote, naomba nitangulie kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kufika hapa leo. Hakika ni neema yake tunasherehekea siku hii muhimu ya leo. Kwa heshima kubwa sana napenda kuwashukuru kwa kuitikia ombi langu na kuja kwenye sherehe hii ya kuzaliwa kwangu, lakini kubwa zaidi kuzindua kitabu changu cha kwanza kinachoelezea safari yangu ya kimaisha. Pia ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati za pekee kabisa kwa mke wangu mpenzi Zuhura Mkongo. Asante kwa upendo wako usio na mipaka, uvumilivu na msaada wako kwa kila siku. Wewe ni nguzo yangu kuu na furaha yangu kubwa kwa familia yangu. Ndugu waalikwa, tarehe kama ya leo na mwezi kama huu mwaka 2011, siku kama ya leo, yani tarehe 1 mwezi wa 8 2011, ambao ni birthday yangu, nilimpoteza baba yangu mzazi the same day. Ni siku ngumu sana kwa namna nyingine nikikumbuka, japo nafikiri kwamba baba yangu angekuwepo leo angefurahia sana kuona nilipofikia. Pasina shaka huko aliko, endapo atakuwa anaona maendeleo yangu, basi atakuwa na furaha sana. Ni furaha yangu kwamba namuenzi baba yangu kwa kuchapa kazi kwa bidii kama vile ambavyo alipenda kuona niwe. Kwa dakika moja naomba tusimame wote kimya kwa kumkumbuka baba yangu Mzee Shaibu Mohamed Mbuma. Asante. Kipekee kabisa naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mama yangu mzazi kwa malezi yake alionijengea na kunifikisha hapa. Kwa bahati mbaya hajafanikiwa kuwepo hapa, lakini ilikuwa ni kiu yangu kubwa sana yeye awepo hapa, lakini kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo hakufanikiwa kusafiri na kuja. Natoa pia shukrani nyingi kwa wafanyakazi wenzangu ambao mmefanya kazi kwa bidii na kujitolea ili tufikie mafanikio tuyaonayo leo. Mwisho kipekee kabisa napenda kuwashukuru rafiki zangu wote mliofika hapa na waenzi na kuwashukuru kwa ushirikiano na msaada wenu, kukubali mwaliko na kufika kusherekea nasi. Lengo la mwaliko huu, ndugu waalikwa, lengo kuu la mwaliko huu ni kusherekea kumbukizi ya miaka 39 ya maisha yangu tangu nilipozaliwa. Nina furaha kubwa kufikia umri huu nikiwa na afya njema na mafanikio machache. Lengo la pili ni kuzindua kitabu changu kipya The Power of Consistency, ambacho kimeandikwa kwa ushirikiano na rafiki yangu Lusajo Mwaihabi. Hebu apungie Lusajo, mwandishi Lusajo. Yeah. Kitabu hiki ni matokeo na maswali mengi kutoka kwa vijana wengi waliotaka kujua siri ya mafanikio yangu. Hivyo nikaamua kujizawadia kitabu hiki siku yangu ya kuzaliwa ili kisikie hadithi yangu na kuwapa motisha. Kitabu hiki kimesheheni ushuhuda, faraja na elimu kwa vijana wengi wanaojitafuta. Wasomaji wa kitabu hiki wataweza kujifunza mambo mengi, kutiwa nguvu na kupambana katika majukumu yao, lakini pia kuwatia moyo ambao wanahisi peke yao ndio wanaopitia changamoto nyingi. Mapato ya mauzo ya kitabu. Ndugu wageni waalikwa, vitabu hivi havikutengenezwa kwa lengo la kibiashara, bali kwa lengo la kurudisha kwa jamii. Nia yangu ni kununua viti mwendo au wheelchairs 100 kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa kudumu katika shule za msingi na sekondari nchini Tanzania, yani wenye permanent disabilities. Hii imekuwa kiu yangu kubwa sana kuwafikia watoto wengi ambao wana ndoto kubwa sana, lakini ulemavu unakuwa kikwazo kwao kwa kuhisi kuwa hawawezi kufikia malengo yao. Hivyo viti mwendo hivi vitasaidia kuendea shule na kufufua matumaini ya kufikia ndoto zao. Kwa kununua kitabu hiki kwa shilingi 20,000 tu, Utakuwa umechangia katika manunuzi ya viti mwendo, na lengo ni kufikia viti 100 vyenye thamani ya takriban shilingi milioni 35 ya Kitanzania ifikapo Agosti 1, Agosti mosi mwaka 2025. Wheelchairs, 100 wheelchairs. Tutafikaje? Ndio hivyo wadau, sasa tunabidi kusupport movement. Okay. Nahitimisha. Ninapenda kuwashukuru tena kwa kushiriki tukio hili muhimu na kuwa sehemu ya safari yangu. Ni matumaini yangu kwamba kitabu hiki kitawasaidia wengi na kutoa mwanga katika maisha yao. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwa haya machache, naomba kwa heshima kubwa niwakaribishe wote, lakini nitamuita mke wangu hapa tuweze kuzindua kitabu cha The Power of Consistency. Nimepokea simu hapa, nadhani ni ya bi mkubwa. Hello.
Hello.
Ndio mama.
Ndio. Hongera kwa kuzindua kitabu chako.
Asante sana, wanakusikiliza wadau hapa. Kuna niongea tu peke yake mama, una hadithi fupi kidogo?
Hadithi fupi juu yako ninayo.
Wanakusikiliza hapa kidogo kama dakika 2. Najua leo unaongea.
Nitafupisha.
Namsikia?
Ndio, nasikia.
Anasikika? Okay. Naam, twende kazi.
Aha. Salimu Shaibu Mbuma ni kijana wangu, mtoto wangu wa nne. Nilimzaa mwaka 1985 siku kama ya leo na tarehe kama ya leo. Alikuwa ni kijana wangu wa nne kwenye tumbo langu, na alinipa matumaini kwa sababu hata ukuaji wake ilikuwa anatofautiana kidogo na wenzake. Kwa hiyo alinitia moyo sana. Hata leo unaposikia anazindua kitabu sijashangaa sana, ila nimeshangaa tu kutokana na kwamba sikuwa najua kwamba anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo ni juhudi zake binafsi na malezi aliyoyapata na usaidizi wa marafiki, kwa sababu marafiki wema huweza kumwongoza mwenzao akafikia katika mafanikio fulani ya kutia moyo. Mimi kama mzazi nimefurahi sana ukizindua akiwa na miaka 40 kamili leo.
Hapana mama, miaka 39.
39.
85. Au nilizaliwa mwaka gani?
Miaka 39, wewe ni 85 ni kweli, sio 40 kamili.
Jamani tulikuwa wengi watano.
Mliko wengi ukiwa wewe ni kijana wa nne.
Aha. Au nazeeka.
Ndio, ndio.
Sawa?
Kwa hivyo kijana wangu namtakia kila la heri, Mungu amuongoze, na nyinyi marafiki msaidie katika kufikia mafanikio, hasa kwa kupitia hata hicho kitabu alichokiandaa akaweza kuzindua.
Sawa sawa. Sawa. Ni hayo tu, tumemaliza. Tunashukuru watu walikuwa wanakusikiliza hapa, marafiki zangu wengine. Mamangu ni mwalimu. By the way, kuna watu wamewafundisha hapa, wakina George wako hapa mbele. Yeah, mwalimu wa primary. So, asante sana mama. Sisi tunaendelea kuzindua hapa na kuendelea na mambo mengine ya kadanse.
Mungu awatangulie, fanye kwa utulivu. Asante sana.
Sasa.
Yes, makofi mengi mengi jamani. Haya sasa.
Asante.
Basi naomba mama anaenda anasogea pale. Ehe. Tumuimbie kidogo kidogo, tupige kinanda mama anaposogea na kitabu. Mama huyo. Mama huyo, mama, mama huyo, mama, mama yetu we. Sasa naomba mama ukiwa umeshika vitabu utamkabidhi Dr. Toyota mkasi. Wewe shikilia tu vitabu, mshikilizie vizuri. Dr. Toyota, tafuta sehemu nzuri, pitisha mkasi kwenye riboni hiyo, ukate utepe huo kama ufunguzi rasmi wa kitabu cha The Power of Consistency. Makofi mengi mengi.
Naomba ni hivi hapa.
Sasa naomba kwanza jamani, mwenye gari namba T 934 DYZ akasaidia kusogeza gari aina ya Suzuki, ameandikiwa na aina hapa, namba T 934 DYZ, naomba usaidie kusogeza. Sasa dokta, naomba usogee hapo kwenye mic, mimi nikuulize maneno machache tu.
Naam. Sawa.
Kwanza kwa nini uliamua kukiita hii kitabu The Power of Consistency?
Nimekiita hivyo kwa sababu siri pekee ya mafanikio hata machache tu ni kuwa na consistency kwenye jambo lolote, kuwa na mwendelezo na ufanisi wa jambo moja kulifanya, yani kwa mwendelezo, kuto kuishia njiani.
Sawa sawa.
Sasa ni changamoto kubwa sana sisi vijana, nadhani zaidi ya 90% hatuwezi kuwa na mwendelezo kama huo. So mimi ni shuhuda, hakuna ramli, hakuna ndumba, ni kushikilia pale pale ambapo unaona kunaweza ulishawahi kuona zile, si mnaita meme, si memes, yaani kuna mtu anachimba gold au almasi, alafu unaona kabisa anakaribia kufika, lakini anaacha anaenda anachimba sehemu nyingine. Kwa maana yake ni kwamba pale there is lack of consistency. So yes, ukiweza kukaza kwa Kiswahili cha mjini, basi mafanikio yatakufuata tu.
Nakata tamaa mapema.
Hivyo.
Makofi mengi mengi jamani. Kwa hiyo jamani, wale ambao
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.